Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Rais Edgar Lungu anakabiliwa na upinzani kwenye uchaguzi mkuu wa Zambia dhidi ya mpinzani wake Hakainde Hichilema. Na Donald Trump amewataja Rais Barack Obama na Hillary Clinton kuwa ndio waasisi wa kundi la dola la Kiislamu IS. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika vituo vya kupigia kura nchini Zambia, ambapo wapiga kura wanashiriki uchaguzi wa urais na wabunge. Ushindani mkubwa unatarajiwa kuwa kati ya Rais Edgar Lungu wa chama cha PF na mgombea wa upinzani wa chama cha UPND Hakainde Hichilema. Kwa mara ya kwanza, mgombea urais anatakiwa kupata asilimia 50 ya kura zitakazopigwa pamoja na kura moja zaidi ili kuepusha awamu ya pili ya uchaguzi. Huko Syria, mapigano makali yamekuwa yakiendelea katika mji wa Aleppo kati ya waasi wa vikosi vya nchi hiyo vinavyoungwa mkono na Urusi, ambapo watu watatu wameuawa kwa shambulio la kemikali ya gesi huku wengine 25 wakijeruhiwa. Na mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump, kwa mara nyingine amefurukuta katika kampeni ya uchaguzi wa urais nchini humo akidai kuwa Hillary Clinton na Rais Barack Obama ndio waasisi wa kundi la dola ya Kiislamu la IS. Hiyo ni kauli nyingine ya mgombea huyo baada ya zile za siku chache tu zilizopita ambazo zimetafsiriwa kwamba zilikuwa zikichochea matumizi ya nguvu za bunduki dhidi ya mgombea urais wa chama cha Democratic Hillary Clinton.